Cha wachezaji wa Young Africans wakiwa kwenye maandalizi yao ya mwisho
Wakati tunashuhudia kwa mbali nyota wa kikosi cha Young Africans Shekhan Ibrahim akisaidiana na Skudu Makudubela sambamba naye Kibwana Ali Shomari Kibwana Bwana wakiwa hapa katika maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo hapo kesho wa mwanzo mwanzo, maandalizi ya Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Wananchi Yanga Afrika wanaingia vitani hapo kesho kuzindua ama kufungua na kuanza mbilinge mbilinge hizo ambazo tayari zimekwisha kuanza, ila kwao ni mara yao ya kwanza. Shuhudia mavitu ya Kibwana Shomari wakisaidiwa na waziri wa raha Skudu Makudubela Manoka, kama ambavyo unashuhudia yuko pale pia star mpya wa wananchi Yanga Afrika Shekhan Ibrahim Hamis wakiwa wanasaidiana. Ni maufundi ya wachezaji watatu wa kikosi cha Young Africans. Ingizo jipya katika kikosi cha Yanga Shekhan Ibrahim yuko pale, waziri wa raha Skudu Makudubela sambamba na Kibwana Ali Shomari, kijana kutokea kule mji kasoro bahari Morogoro. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia namna ambavyo nyota hao wa kikosi cha Young Africans wakiwa hapa kuonyesha namna ambavyo wanatengeneza maandalizi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo hapo kesho dhidi ya Jamhuri. Lakini usisahau kwamba kikosi kilicho chini ya mwalimu Miguel Angel Gamondi, mamlaka yake ni kuona namna gani ambavyo wanaonyesha raha na kuingiza umuhimu mzuri waliokuwa nao kwa wachezaji wao katika kipindi cha hivi karibuni. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia nyota hawa kikosi cha Young Africans wanavyoanza maandalizi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kwenda kufungua raundi ya kundi lao, kwa maana kwenda kufungua mchezo wao wa kwanza wa michuano ya Kombe la Mapinduzi. Wakati huu tayari umekwisha kuitwa, unamshuhudia Shekhan Ibrahim huyo akiwa anaonyesha ama anajiunga sasa na timu yake kwa mara ya kwanza mazoezini akiwa na jezi nambari 20 mgongoni. Jezi hii kwa mara ya mwisho katika kumbukumbu zangu ilikuwa inavaliwa na Saidi Juma Makapu, nyota wa zamani, naye alikuwa ni Mzanzibari pia vivyo hivyo. Yuko pale Shekhan Ibrahim ameivaa jezi hiyo, jezi nambari 22 kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Ni mara yake ya kwanza anakwenda kuungana na wenzake baada ya kutambulishwa katika usajili wa kipindi hiki cha dirisha dogo. Shekhan Ibrahim na anaungana sasa na jeshi rasmi la mwalimu Miguel Angel Gamondi, na hapana shaka hawezi kuwa mgeni ndani ya kikosi cha wananchi Yanga Afrika kwa sababu Wazanzibari kwenye kikosi cha Young Africans wapo. Mudathir Yahya Bas yupo hapo pia, Ibrahim Abdullah Bacca naye ni miongoni mwa wachezaji, lakini mratibu pia wa kikosi cha wananchi Yanga Afrika pia ni Mzanzibari. Usisahau pia makamu wa rais wa Yanga Afrika Arafat Haji naye ni Mzanzibari. Kwa hiyo hawezi kuwa mgeni ndani ya kikosi cha wananchi kama ambavyo unamshuhudia Shekhan Ibrahim Hamis, ingizo jipya kwa wachezaji ama ingizo jipya ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, akiwa sasa anaungana na wenzake kwenye kikosi hicho cha Yanga Afrika. Wananchi Yanga Afrika wanaanza hivyo maandalizi yao hapa wakiwa wanaanza na dua bila shaka, lakini pia na nasaha mbili tatu kutoka kwa mwalimu wao mkuu Miguel Angel Gamondi. Lakini pale liko jeshi zima la wananchi ambao limesafiri na kuja hapa visiwani Zanzibar, kuanzia benchi la ufundi na nyota hawa kikosi cha wananchi Young Africans kama ambavyo unashuhudia chini ya mwalimu wao Miguel Angel Gamondi na wasaidizi wake wakiwa pale kuona namna gani ambavyo wanaweza kusaidiana. Na jaribu kukumbuka, sijamuona mwalimu msaidizi Musa Ndao, yes, yule pale mwenye kofia nyeusi jirani na meneja wa Young Africa Walter Harrison. Yuko pale pia msaidizi, kocha msaidizi raia wa Senegal Musa Ndao. Wananchi Yanga Afrika wakianza maandalizi ama wakianza kupokea nasaha kutoka kwa mwalimu wao Miguel Angel Gamondi rasmi kabla ya kuanza maandalizi kuelekea katika mchezo wao hapo kesho dhidi ya Jamhuri katika uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar. Wamehitimisha hivyo mamlaka waliopewa na mwalimu Miguel Angel Gamondi ya kuanza maandalizi sasa ya kuhakikisha kwamba Jamhuri kesho anakipata kile ambacho wananchi wanakusudia aweze kukipata, kuanzia kwa wachezaji vijana wakongwe, lakini pia hata wale ambao wanaendelea kupata nafasi ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Basi ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Karibu sana mtazamaji wa Ayoma TV, ni kualika na kukaribisha kutazama na kushuhudia mazoezi ya kikosi cha wananchi Yanga Afrika hapa visiwani Zanzibar wakijiandaa na mchezo wao hapo kesho dhidi ya Jamhuri katika uwanja wa Amani, na tayari Wamewasili Zanzibar mapema mchana wa hivi leo na wanaanza mazoezi yao hapa kama ambavyo unashuhudia hivi. Karibu sana ushuhudie mazoezi ya wananchi Yanga Afrika.
Sawa, umesha download?
Okay.
Ali bado?